Sijafanya chochote jamani afande, kwani unaniweka huku? Mfanye basi mke wangu aweze kujua. Afande, umemsikiliza yule mwanamke? Alikuwa anasema uongo afande. Nakwambia ukweli tena. Bosi alianguka chini na alipata kama pressure. Sikumfanyia kitu chochote. Siwezi kumfanyia bosi wangu hayo yote. Afande, naomba nimpigie mke wangu simu. Afande, nakuomba. Wewe ni mwanaume mwenzangu. Haya mambo ambayo ninawekewa mimi siwezi kufanya. Unanitupa huku afande, hakuna mtu wa kunitetea. Afande, umekuja kunimaliza. Niambie basi hata nimpigie mama yangu, labda wanaweza wakaja wakanitoa. Afande, tafadhali afande, nimekosea nini? Afande, nimekosea nini? Yule mwanamke amekudanganya afande. Kweli nimeamini wenye pesa wanaweza wakakutupa sehemu yoyote pindi wanapotaka. Afande, naomba basi simu. Yaani unataka kuleta ujeuri na afande? Yaani unaniita afande kama unaita mke wako? Hapa umekuja ni kituo cha polisi, umeshtakiwa na bado unataka kuishi kama uko kwenye bungalow. Yaani kama wewe ni tajiri una mapesa mengi sana. Sikiliza nikwambie wewe, tena usinichanganye. Nakwambia unataka kuleta ujinga hapa. Afande, naomba simu. Umesikia mimi ni mke wako, unaweza ukanipangia kitu ambacho unachokitaka. Wewe kijana, unajua nitaponda hiyo kichwa yako. Nitaponda hiyo kichwa yako na kirungu, alafu nione kama utaniita tena afande. Utakaa huko ndani mpaka siku. Omba Mungu yule bosi wako aliyelazwa kule hospitali atoke salama. Akitoka, yaani akifa yule bosi wako, na wewe pia umekufa, nikwambie tu. Kwa sababu utakaa huko ndani, muuaji mkubwa wewe. Unamuua bosi wako, unapiga bosi wako, sasa nani tena atakulipa mshahara? Unajua kuna watu wengine jamani wamepewa akili lakini yamejazwa makamasi kwenye hiyo akili. Ukae uturizane huko ndani. Fande afande, fande afande. Tena ushike na adabu yako. Afande, najua kwamba wewe sio mke wangu na nakuheshimu afande, lakini tafadhali, mmechukua simu zangu zote na mmenyang'anya kila kitu. Nitawapaje taarifa ndugu zangu wajue kama niko hapa? Najua watapata shida kuweza kunipata. Tafadhali afande, nakuomba nisaidie. Najua kwamba siruhusiwi kusema kitu chochote wala sio jukumu lako wewe kunipatia kitu chochote, lakini naomba ufanye kitu. Naomba tafadhali nisaidie. Najua pia kwamba afande unaweza pia ukakataa, lakini nakuomba tu kama binadamu wa kawaida, kama mwanaume mwenzangu, ungejikuta katika nafasi kama hii niliyoko, ungefanya nini? Tafadhali ninakuomba afande, nipiganie. Mimi mwanaume mwenzako kiume bwana. Hizi kesi za uongo hizi anaweza akaikiwa mtu yoyote, hata wewe pia afande kikakupata. Kijana unaonekana una jeuri sana yani. Unaniambia mimi afande kinipate kitu. Yaani unaniambia mimi afande kinipate kitu. Kijana, sikiliza nikwambie. Yaani huku ndani hautotoka wala hautokwenda mahali. Yaani mimi naitwa Koplo Ben. Unaweza ukamuuliza mtu yoyote hapa ndani. Ni maarufu sana. Na nakwambia kijana, nitabana hivyo vidole mpaka vipate akili timamu. Kwa sababu kijana mimi yaani unaniletea ujinga. Unaniambia afande naweza nikakuta na matatizo. Unaniona kama mimi mhalifu mwenzio. Naweza kunyonga mtu mimi. Naweza kuua mtu. Mimi naweza kuua wahalifu peke yao. Kijana, unafanya mchezo na mimi. Unafanya mchezo na mahakama na jeshi la polisi. Yaani unalichezea vile ambavyo unavyotaka wewe. Unacheza vile unavyotaka wewe. Unaamua unabonyeza bonyeza tu kila kitu kama vile eh? Kijana, unataka kubonyeza moyo wangu sasa uangalie huo moyo, je utaripuka kwa namna gani? Unataka kunipima uniangalie kwanza huo moyo utakuwa ni moyo wa design gani? Hivi kijana, una akili timamu kweli wewe? Na nakwambia na hiyo jeuri yako utakaa hapo.
We mwanamke, unanipigia nini jamani? Unanipigia nini? Yaani unakuja katika ofisi za watu kupigana na watu. Mwanamke ukoje wewe? Yaani unanyosha mikono yako kabisa kunipiga mimi, mtu msomi na elimu yangu na degree zangu, alafu unakuja kunipiga. Mwanamke una akili timamu wewe? Umetoka wapi huko kuja kunipiga? Mlinzi, mlinzi, tafadhali njoo toa hii takataka nje, sitaki kuiona hapa. Nani takataka nakuuliza? Mwenda wazimu, takataka ni wewe. Yaani unaniita mimi takataka baada ya kutembea na mume wangu. Leo nataka ofisi nzima ijue kwamba wewe unatembea na waume za watu. Nakuja hapa unaniangalia tu kwa macho yako ya makengeza, kumbe unatoka na mume wangu Wilfred. Hivi wewe unafikiri wewe ni nani? Unafikiri wewe ni mwanamke wa namna gani? Una akili timamu wewe? Umeshindwa kutafuta ndoa yako mpaka uingilie katika ndoa za watu. Umeshindwa kutafuta chaka lako mpaka uranganyie kwenye chaka la mtu. Sikiliza nikwambie wewe kibwengo, Msaliti mkubwa wewe Jezebel, unataka kuparamia tu wanaume za watu. Nakwambia nitakunyosha we mwanamke, hunijui vizuri. Naitwa Hilda, ni kamanda wa mangumi, na nakwambia hivyo vibao nilivyokupiga ni vidogo. Unatembea na mume wangu, yaani mnakaa huko ofisini mnafanya upumbavu na upuuzi badala ya kufanya kazi. Huyo bosi wenu kwanza yuko wapi? Hebu subiri kwanza, natembea na mume wako? Nani huyo ninayetembea naye? Wewe ni mwenda wazimu? Mwanaume gani? Yule mzee ndo mimi natembea naye? Hebu nenda kaulize vizuri. Sipitagi kwenye nyasi chafu, na hata nikipita na kanyaga na kuondoka. Unasikia wewe? Halafu mi sio kibwengo, nitizame jinsi nilivyo. Sio kwa sababu umenipiga ukafikiri kwamba eti nitakuheshimu. Mjinga mkubwa wewe. Naitwa Nana, ni queen of the stage. Natembea popote ninapotaka kwa matambo, kwa sababu najijua ni mzuri, na kila mwanaume anayeniona anatetemeka. Mwanaume wako yupi huyo? Yule ambaye kabati limemwangukia, hachezi wale afanye nini? Una mwanaume wewe? Hebu nitokee hapa. Nikajua unakuja hapa kifua mbele, mwanaume wa maana, unakuja kwa ajili ya kale kaboya kako. Hebu toka bwana, mjinga wewe. Yaani ukifungua mdomo tena na kunasa vibao, na kunasa vibao. Hauwezi kuniambia mimi maneno kama hayo. Ni nani ambaye anamtaka huyo mwanaume wangu? Ni nani ambaye amekuwa akitembea na huyo mwanaume wangu? Kwanza nimeambiwa amekupatia pesa, na hizo pesa pia nazitaka. Na siku nikikukuta karibu na Wilfred, nitang'oa hivyo vinywele vyako huko kichwani. Na kwa taarifa yako, lazima bosi wako ajue. Mwanamke gaidi, baniani mkubwa wewe, kichaa, mwenda wazimu, mchafu kuoga. Mwangalie, nikikuangalia hata sura yako inavyokaa, utasema vile ni panya aliyefilisika kula kupata chakula. Alafu nafikiri kwamba mimi Hilda naweza nikawa na kuogopa wewe? Naweza nikawa na kuogopa wewe? Paka pori wewe. Sikiliza nikwambie wewe, fanya michezo na vitu vyote, lakini hapo kwa mume wangu taki. Ngoja nikwambie wewe, kiberiti ngoma, nisikilize. Wacha kunitishia wewe, najua namna gani unavyomtaka Wilfred. Na kwa taarifa yako, fanya ujinga uone nitakavyokuondoa. Utajua Hilda ni nani. Vipi Mwajuma, umemwona kaka yako huko? Unajua nimemsubiria kaka yako lakini sijapata kumuona. Hujaonana na kaka yako? Bosi wako yupo eh? Kwa sababu leo hakuna mtu yoyote ambaye amenifungulia mlango wala kuniruhusu nikaingia ndani. Kwani kuna shida gani? Na afadhali umekuja, labda unaweza kuniambia Tobias yuko wapi? Manake alisema anakuja kuongea na wewe. Amefanikiwa kuongea na wewe? Alikuwa anakutafuta aweze kuzungumza nawe, na alikuja huko kwa Mr. Nantes, lakini nimeenda pale, nimeambiwa oda iliyotolewa ni kwamba nisifunguliwe mlango. Kwa hiyo nilishindwa kuingia kule ndani. Mume wangu yupo mule, amezungumza na wewe. Je, kuna tatizo gani? Mimi na Tobias kuzungumza leo? Hapana, nilikuwepo ndani huko, nimekaa ndani, nimemaliza shughuli zangu, nikasema ngoja nikae ndani nipumzike, kwa sababu katika ile nyumba hakuna mtu yoyote ambaye ananitaka. Na hapa unaponiona hapa nimefukuzwa na hakuna mtu hata ananitaka. Mwenzangu mfadhili anaumwa, na wanavyosema Tobias ndo ambaye alikuwepo naye wapi? Garden. Walikuwa wamekaa kule, sijui anapiga stori za hapa na pale na nini, na sketi Tobias kamnyonga mfadhili, alitaka kumuua mfadhili. Kwa hiyo wamemchukua mfadhili, Tobias na yule dada yake na mfadhili wamempeleka huko hospitali. Ninachoomba mfadhili asife, kwa sababu kesi yangu mimi kama unavyojua, yani ya motomoto kama nini. Kwa hiyo ndo niko hapa, sijui kinachoendelea huko hospitali, lakini ninachojua wanasema Tobias alitaka kumuua mfadhili. Wasiliana naye, mpigie simu. Hapana, haiwezekani. Tobias hawezi kufanya hivyo. Tobias yuko hospitali. Ni hospitali gani wameenda? Nimejaribu kumpigia simu lakini hakuna apokei. Tafadhali Mwajuma, unaweza ukakaa hapa nyumbani muda wowote na wakati wowote unaotaka, lakini inabidi niende nikamtafute Tobias. Inabidi niende hospitali nikazungumze na Tobias. Najua ni kwa kiasi gani ambavyo atakuwa anajisikia. Hawezi kufanya kitu kama hicho.
Anamheshimu sana bosi wake, kwa sababu bosi wake ndo mtu ambaye alitupatia hapa sisi tukakaa. Jamani, imewezekanaje? Kwa nini wanakuwa wanamuongelea Tobias mambo mabaya wakati najua Tobias ni mwema na hawezi kufanya mambo kama hayo? Jamani, tukitoka hili tukisema tupumzike ndo linatokea na lingine. Jamani, mi naona tuende wote tukajue hata hiyo hali ya mfadhili. Alafu tukifika huko tutaongea na huyo Tobias. Tobias hata mimi namuona mwenye roho nzuri tu. Nimemwambia yule mtoto wa bosi mwenyewe na mdomo kama nini. Ndo kanifukuza, kaniambia nisirejee tena pale. Na mimi usiku huu kwenda kwa yule mama yangu kwa kweli siwezi. Na sitaki bado mama yangu mtu yote amjue kama mimi na mama yangu ndo yule aliyenitunza, kwa sababu naogopa asije akamkuta makubwa. Hakuna shida. Twende basi tukamwangalie Tobias.